Historia ambayo ni kwa dakika moja, watu hawakuanza kama waandishi wa habari kama tunavyoona, unafahamu vizuri, na wewe ukiwa unazunguka nchi nzima kwenye press clubs kufundisha. Maana yangu ni kwamba walianza ambao ni walimu, walianza waongoza ndege wakina Mwakilili, kwa sababu maana yangu uandishi ni art, uandishi ni interest, ni feelings, ni vionjo. Ni professional lakini yenye vionjo vyake. Ndio maana sio mtu yote anaweza kaandika kwa sababu tu ana degree tatu, ana vionjo. Sasa maana yangu ni wale wote walifundishwa na Wamarekani, wa Norway, na wewe ukiwa ndo engineer huo mkakati, tunafahamu mchango wako mkubwa wewe na Rweyemamu na wengine wengine kuhusu kufundisha kama in service training fulani. Na waandishi wazuri sana wamepromote tasnia kutokea sekta tofauti. Wengine walikuwa walimu, wengine walikuwa na wengine na wengine, tukiwataja majina hapa ndio waliofanya hata wenye degree sasa waikute hiyo tasnia iko live. Sasa mpango wa kusoma ni mpango mzuri sana. Nakumbuka mimi, je, hawa watakaopata diploma kwa mazingira ya utendaji wa kazi, niambie rural reporting iko katika mazingira gani kwa kutaka watu wa diploma ambao ushahidi unaonyesha kabisa mtu akimaliza diploma sijui kama atakwenda Ngwala, atakwenda Ileje Kyela na huko kuvuka mitumbu ulikosema. Point yangu ni kwamba kwa nini hawa waandishi wa muda mrefu waliobobea ambao wana hiyo art, kwa nini msijenge stage za kazi kwamba huyu awe wa kukusanya habari, amini taarifa, then na kwenda kwa mtengeneza habari, then na kwenda kwa mtoa habari? Kwa nini mdampu huyu mtu? Kwa sababu for sure kuna watu wa darasa la saba walishakuwa waandishi wa habari kama tunavyowaita, ambao sasa hivi ana miaka 50 ndio namwambia ondoka uwanjani. Kwa nini usimwambie sasa wewe report nani, kusanya habari kwa stage hii, imfikie huyo mwenye taaluma, imfikie huyo editor, imfikie na huyo chief editor ili itoke. Labda hapo ndo kuna gap. Na kama ulivyosema kwamba tulikosa mawasiliano, majadiliano haya kwa sababu labda tulikimbilia mahakamani. Otherwise ilitakiwa iwe ni platform kubwa sana, na ambao mlitakiwa kuwa involve ni hawa darasa la saba na form 4 waliotoka sekta zingine mpaka wakapata hamu ya kuwa waandishi wa habari, baada ya siku zote kukaa na wahariri ambao tayari wamekuwa wako vizuri. Kwa hiyo mngepata kwenye grassroots, kwenye baseline survey ingetoka kwa hawa ambao alikuwa mwalimu, alikuwa si whatever, dereva, si alikuwa na vyeo vingine vingi, lakini ndio ambao wamefanya taaluma ifike hapa. It's the same as barabara nyingi za nchi na duniani zilitengenezwa kwa kutokana na njia za watembea kwa mguu. For sure. Hakuna barabara mpya pase. Zilianza kwa misingi ya wale watembea kwa mguu vijijini, ndio nyinyi mainjinia wakaja wakasema hii barabara inafaa. Sasa maana yangu hata hii taaluma ina watu wao ambao wako vizuri mno. Hizo degree si wengine tumepata intro za watu wenye degree, inakuwa ndo main body. Hiyo main body ndio inakuwa anchor. Lakini hawa darasa la saba ndio wamepiga hizo intro ambazo wengine wamepata zawadi na wamepata tunu kupitia Media Council of Tanzania, kupitia JET, wako hapa wamechukua zile nini prize, I mean nini unasemaje? Tuzo. Wengi wamechukua wa form 4 darasa la saba ambao hakwenda kwenye degree hizo. Mtawaenzi vipi hawa watu? Please, wewe ni mwandishi wa habari, mbobezi, mkongwe, usingeacha sana uwanja wa sheria sheria zaidi kulikoni kurudi kwetu sisi wakina Mwakilili, ambaye mimi for sure na declare interest, nilishakuwa mwandishi wa habari lakini kutokea kwenye ndege. Nimefanya hii kazi, nimeandika vizuri mpaka nikawa mwenyekiti wa Mbeya Press Club, mpaka nikawa president wa UTPC. Are we together? You see? So hii ati msijaji ati vibaya, msijaji ati vibaya. Hebu tuweke kwa makundi ya watu. With this level akifanya haya afanye eneo hili la kazi. With this level afanye maeneo ya kazi. Don't dump them.
Pengine naomba nikujibu kwa haraka haraka. Nakubaliana na wewe kabisa. Umetoa lecture nzuri sana kwamba kweli wewe ni mbobezi. Kama ulivyosema, nakubaliana na wewe kwamba tuna ngazi mbalimbali za uandishi na tungezingatia. Lakini hayo unayoyasema ningetamani kweli yangekuwa na ile forum ambayo mimi nilikuwa naitegemea kila siku kati ya wanahabari na serikali. Pengine taarifa zitachekesha sana. Maana unamleta tu mtoto mgeni mradi na degree. Hii kazi inahitaji uzoefu. Ndugu zangu, nilikuwa nasema hebu turudi kwenye maongezi.
Nimejifunza mengi sana hapa na nadhani sijui tutumie njia gani, maana tukisema tukae na nafikiri maybe tujaribu tu kuomba media owners tuwaite kwamba haya mabadiliko yanakuja. Yanakuja, wajiandae. Pale ambapo wanaona ni pagumu wajaribu kuongea na sisi upande wa serikali. Hatuna nia ya kuumiza vijana. Na umeongea swala la watu wenye different qualifications, sio za uandishi wa habari, lakini ana elimu huko kwingine, elimu kubwa ambayo inaweza kusaidia kwenye tasnia. Sasa wale tunahesabuje hizo qualification katika kufanya kazi ya uandishi wa habari? Na nao ni masuala ambayo ni muhimu kama alivyokuwa ameuliza Mathias Mwanza. Ili nalichukua nalo ni muhimu sana, lakini we need a forum. Tunahitaji kukutana. Ndio maana nilikuwa na hamu kweli kukutana na nyie.
Katika idara zote au kada zote mtu wa certificate ameruhusiwa kupata ajira. Sasa sikupata mpaka sasa sipate jibu. Ni kwa nini huyu wa habari tu ndiye aliambiwa atafute diploma na degree, lakini nesi kuna certificate, au madereva wa magari hao wote ambao tunajua wanabeba watu, ana kozi ya siku 2, amepewa gari apakie watu 60 mpaka 200. Yupo nani expert yule, kwa sababu yule naye ni mtaalamu. Sasa huwa anapata ukakasi. Nesi anamsoma, mwalimu amesoma na vyeti vyote, na serikali inaruhusu hivi vyeti vya nani, hivi vyuo vya nani vya certificate vipo kwa katika kada zote mpaka mahakamani. Sheria chuo kile cha nani nafikiri bado kinatoa certificate kile cha Tanga kwenye swala la mahakama, watu wa certificate wapo. Huyu mwandishi kwa nini anaambiwa atafute nini, bachelor au diploma?
Tumeongelea kuhusu kwa nini wote certificate zinatambuliwa, kwa nini wanahabari? Wanahabari, baada ya sisi kutambua kwamba uandishi wa habari ni taaluma, ndio maana vigezo vikapanda. Lakini vile vile tulikuwa na tatizo kubwa la kwamba baada ya sheria kupita, badala ya vyombo vya habari kukaa na wizara sasa kuchambua utekelezaji wake, wakakimbilia mahakamani. Unakosa jukwaa la majadiliano kama haya. Kwa mfano Kenneth, mimi ningefurahi kweli katika jukwaa hilo kasema kila kazi kacheti kanatambulika hapa. Kwa nini? Hata kama ni profession, basi tutambue cheti, hata tumpe huyu masharti kwamba baada ya miaka fulani lazima cheti kiboreshe. Ni vitu kama hivi. Haya yanakwenda kwa majadiliano, lakini sasa wanahabari wa nchi hii sijui wanachochewa na nani, sijui wanaambiwa na nani. Hakuna ambaye alikuwa tayari kukaa na serikali. Pamoja na kwamba tumefungua milango kwa jamani, milango yangu iko wazi saa 24. Kila mwaka tunasherehekea siku ya vyombo vya habari. Mimi wanaitwa, watatoa hotuba kali sana hawa MCT na wengine na vyombo mbalimbali hivi. Mimi wanawajibu. Nimesikia haya mawazo mengine mazuri, mengine yanahitaji maelezo. Milango yangu iko wazi, karibuni. Sasa mimi nimeanza kutia wasiwasi kwamba pengine hawaji kwa sababu ukija yataisha matatizo, ile funding ya nje itasimama. Si hamna tatizo. Kwa hiyo kama tunaishi kwa posho hizo za malalamiko, basi nafikiri ni ajira nzuri, tuendelee kulalamika. Lakini kama ni kumaliza genuine nataka kumaliza matatizo, mimi milango yangu iko wazi. Asimame mtu kwamba hapa tulikuja ofisini kwako ukakaa na wataalamu wako ukakataa kutusikiliza. Ni watu wa Arusha tu, Arusha Press Club. Mwenyekiti alikuja mwenzako anasema sisi tuna mbadala. Tumetafuta taasisi ya nje, tutapiga kozi watu miezi 3, au waziri ukilazimisha sasa miezi 6, wale wale ambao hawana vyeti tukubaliane na serikali kwamba watambuliwe kwa sababu uzoefu wa miaka 10 kadhaa ambao tumeuweka utambuliwe. Nikasema ni hoja nzuri. Hii hoja nzuri, hebu ngoja tuifanyie kazi. Lakini sijaona mtu mwingine akija. Kenneth, sijaona mtu mwingine akija. Yeah.